Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine tena Mungu ametupa na tunaendelea na ujumbe wetu unaosema jambo wasilolijua watu wengi kuhusu matendo mema. Katika sehemu ya 15 tuliendelea na pointi inayosema yako matendo mema feki na yako matendo mema original, na nikawa naendelea kuelezea katika matendo mema ambayo ni feki, ambayo yana hila ndani yake, yana lengo baya ndani yake, yana kusudi baya ndani yake. Na siku ya jana tukawa tumesoma katika kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 13, sura ya 13 yote, ambapo niliongelea habari za Amnoni aliyejifanya anampenda dada umbu lake Tamari, kumbe lengo lake ni kumwangusha kwenye dhambi ya uzinzi, kumbe lengo lake ni kumbaka, kumbe lengo lake ni kufanya mambo mabaya. Na tuliona njama alizozifanya baada ya kupata mashauri mabaya kwa rafiki yake Yonadabu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kukushauri vibaya na wakakusaidia kutimiza hiyo dhambi yako, hayo maovu yako, hayo malengo yako mabaya. Lakini nataka nikwambie, japo jana tulisoma habari hizi za Amnoni ambaye ni kijana wa kiume alijifanya anampenda umbu lake Tamari, kumbe lengo lake ni kumbaka, lengo lake ni kufanya naye dhambi ya uzinzi. Hasa nataka nikwambie kwamba kweli alikuwa ni kijana wa kiume, lakini nyakati hizi hata mabinti wapo wenye tabia hizo, ambapo anaweza kajifanya anampongeza kijana, anaweza kajifanya anamtendea mambo mema kijana, lakini lengo lake amwangushe kwenye dhambi ya uzinzi. Nachotaka kukuambia ni kwamba wewe unayefanya matendo mema kwa hila, unayefanya matendo mema kwa lengo baya, madhara yatakapokukuta, mabaya yatakapokukuta, utakuwa kwenye majuto makubwa sana, utakuwa kwenye machungu makubwa sana, na wakati mwingine hata kufa unaweza kafa pia. Kwa sababu gani? Tunaona Amnoni baada ya kutimiza lengo lake la kumbaka Tamari, pale pale akamchukia sana, akamchukia sana. Baadaye akamchukia sana Tamari. Unaona, mwanzoni alikuwa anaona kwamba anampenda, kumbe afanye dhambi ya uzinzi, akaona alidhani atajisikia vizuri, lakini mwisho wake akamchukia sana. Kwa sababu gani? Mwisho wa dhambi ni aibu, mwisho wa dhambi ni madhara makubwa sana. Kwa hiyo yeyote unayefanya matendo mema kwa hila mbaya, kwa lengo baya, kwa nia mbaya, madhara yatakapokukuta hautaweza kufurahi, hautaweza kujisikia vizuri, utakuwa na majuto sana. Na nikwambie tu kwamba huyo unayemfanyia matendo mema kwa lengo baya, yamkini hilo lengo baya bado hajalifanikisha. Nataka nikwambie, atakapogundua, hata kama bado hajalifanikisha, atakapogundua matendo hayo mema unayoyafanya una lengo baya, basi jua kwamba anaweza akakufanyia kitu kibaya sana. Anaweza hata kakulani, anaweza yani asitaki hata kuongea na wewe. Anaweza akakufanyia ukatili tena mwingine mkubwa sana. Tumeona hapa Amnoni kilichotokea, baadaye akauliwa, akafa kabla ya wakati wake. Kwa hiyo ninaongea na binti ambaye unajifanya unampenda kijana, unajifanya unampongeza, kumbe lengo lako ni kumwangusha kwenye dhambi ya uzinzi. Acha mara moja. Kwa sababu gani? Madhara atakapokukuta utatia huruma sana, utakuwa mnyonge sana. Ninasema hivyo kwa sababu nyakati za leo wapo mabinti wenye tabia hiyo. Kuna wakati fulani tulikuwa na binti moja wa kazi. Yaani huyo binti wa kazi nilikuwa nakaa kwa ndugu zangu kule. Huyo binti wa kazi kweli, kwa mfano ikatokea siku moja wazazi wakawa wameondoka, wamesafiri, wameenda mkoani kwenye msiba. Tukawa tumebaki mimi na watoto pale na huyo binti wa kazi. Kwa hiyo unapompa maelekezo, bwana, jitahidi ufanye kazi kwa wakati, hawa watoto wadogo si unajua wanawahi kulala, wapikie chakula cha jioni mapema, jitahidi angalau hata saa 1 ikiwezekana, saa 1 wao wamekula, kisha fika saa 2 na au saa 3 wao watoto wanalala. Ukimpa hayo maelekezo anafanya safi, anafanya vizuri, na unakuta ratiba pale nyumbani anaifanya vizuri. Basi kwa kazi ile ambayo anaifanya vizuri, anaonekana kama ni binti mwenye tabia njema. Kumbe lengo lake halikuwa ni zuri. Kashangaa tu ghafla akaanza akiwa anapiga deki hivi akawa anavaa vimini, anapiga deki akiwa amevaa kama yani yuko nusu uchi, kama vile yuko kuzimu. Namwambia we, Kwa nini unavaa nguo za namna hiyo? Hayo umeshindwa kujiheshimu, unashindwa hata kuheshimu watumishi wa Mungu. Lakini pamoja na kumwambia hivyo, nakuta siku nyingine tena huyo, kumbe mchana akiwa nyumbani, kumbe anaenda kulala chumbani kwangu. Mchana akiwa nyumbani analala chumbani kwangu. Hasa mimi nikawa tunaiacha funguo ile pale nyumbani. Najua tunapoiacha funguo chumbani kwa sababu gani? Mimi nilikuwa naiacha funguo pale kwa sababu kuna vijana wengine walikuwa wanasoma chuo, lakini vitabu vyao viko pale nyumbani, na wakati mwingine utakuta amekuja pale nyumbani kwa dharura, wakati wa kujisomea. Kuna wakati mwingine anakuja pale nyumbani hasa, japo sio mara kwa mara. Kwa hiyo ikalazimika funguo tunaiacha, tunaiweka sehemu ambayo binti ambayo yuko pale nyumbani anajua. Basi unashangaa umerudi ghafla nyumbani, umerudi mchana ghafla, utakuta umetumwa kitu au umesahau kitu nyumbani, umerudi kukichukua mchana, unamkuta amelala chumbani. Wewe vipi, mbona umelala chumbani? La kusema hana. Unaona anajitahidi kufanya majukumu mazuri vizuri kwenye, ukimpa ratiba pale nyumbani kuhusu watoto anafanya vizuri. Unajua huyu binti ana tabia nzuri, kumbe ana lengo baya la kutaka kuniangusha kwenye dhambi ya uzinzi. Baada ya kuona wazazi wamesafiri, nashangaa jioni, si kila mtu anaenda kwenye vyumba vyake, anaenda kulala. Huyo amekuja kugonga. Unafungua mlango, anaingia ndani. Nini? Unatafuta nini? Unataka nini? Mbona uongee? Huyu anataka kuingia ndani. Kuzuia pale, tayari anang'ang'ania, anataka kuingia ndani. Ikawa ni jambo la kumsukuma na kumsukuma kwa nguvu na kumtoa nje. Akaona aibu akaondoka, ameinama kichwa chini. Kwa unaona akawa anajifanya kama ananiheshimu, kumbe anatii ninavyomwachia maagizo pale nyumbani. Kumbe mpango wake ni mbaya. Kwa hiyo wapo ambao wanaonekana wanatenda matendo mema, lakini ana lengo baya. Na unapofanya matendo hayo mema ukiwa na lengo baya, utakapokuja kugundulika, madhara yake yanakuwa ni makubwa. Hata siku moja tumewahi kuanguka na gari kwenye mtaro pale Manzese. Pale Manzese wanapouza majeneza, ukitokea Kagera unapoelekea Manzese stendi, kabla hujafika Manzese stendi, hapa nyuma kuna sehemu ambapo wanauza majeneza. Tukawa tumeanguka na gari kwenye mtaro. Sasa unajua baada ya kuanguka na gari kwenye mtaro, na gari likawa linatoa moshi. Kwa hiyo unapokuwa huko kwenye ile ajali, wazo linalokuja ni kwamba hii gari inalipuka muda wowote. Kwa hiyo tukawa kwenye purukushani za kutoka nje tukiwa tunatokea madirishani. Lakini sasa napotokea dirishani, kuna watu ambao wanajifanya ni Wasamaria wema. Wako, pole sana, Mungu amekuponya. Kwa unavyohangaika, unavotoka wewe nje hivi unajivuta nje, na wao wanaongezeka kukuvuta nguo, kukuvuta, kukutoa nje. Anaonekana kama ni wema, kumbe anakuvuta kwambia, Mungu amekuponya, huku anapandisha simu. Anaitoa simu mfukoni taratibu. Mungu amekuponya, Mungu amewatetea. Lakini huku anaipandisha wallet aitoe kwenye mfuko. Natoka tu nje ya gari tayari hiyo simu ameshamaliza kuichomoa na kimbia nayo. Kukimbia nayo, yani unakuwa ni hasira zinapokuja kwamba huyu mtu alikuwa anaonekana kama ni mwema, kumbe lengo lake ni baya namna hii. Yaani unakuwa unajisikia vibaya sana wewe unayetendewa mambo namna hiyo, na wakati mwingine hasira inakuwa ni kali sana, unaweza ukamfanyia jambo baya unapomwona mtu alikuwa anaonekana kama anajifanya kama ni mwema, lakini kumbe lengo lake ni baya namna hiyo. Unaweza ukamfanyia, unaweza ukampiga, unaweza hata ukamuumiza. Ndio maana nakuonya wewe unayefanya matendo mema kwa hila, huyo unayemtendea anaweza akakuumiza, anaweza akakufanyia jambo baya, hata wewe mwenyewe ukaishia kwenye majuto. Wakati mwingine anaweza hata kukufunga. Basi yule mtu baada ya kunichomolea, natoka nje, shangaa huyu amechomoa simu anakimbia. Akafikiri sijamuona, akaenda kujificha chini ya majeneza. Bahati nzuri kulikuwa na ndugu yangu pale, akaenda akayaangusha yale majeneza, akatoka, nikamkimbiza. Sasa kumkimbiza nilivyoona ananishinda mbio, ikabidi nimpige mtama. Baada ya kumpiga mtama akaanguka chini na simu ile akaidondosha, akaokota tena mwingine. Anasema iache simu, wewe umepanda kwenye ajali, simu ya nini? Simu ya kwangu. Wewe uko unajifanya unanisaidia lakini unaniibia. Alivyochukua mwingine naye akawa anataka kukimbia naye, naye kupiga mtama chini. Akaokota tena mwingine anataka kukimbia, ndio kumuwahi kumpiga vibao na kuiachia ile simu na kuichukua. Kwa hiyo anaonekana kama ni wema ananisaidia, lakini lengo lake ni kutaka kuniibia. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kaonekana kama ni mwema, lakini lengo lake ni kukufanyia mabaya. Wewe unayefanya matendo mema kwa hila, kwa lengo baya, madhara atakapokukuta utapata hasara kubwa, utapata majuto makubwa, utapata uchungu mkubwa. Ni bora uache mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Ameni, ameni. Uwe na wakati mwema. Asante.